Naitwa Joyce Lazaro Ndalichako, ndio mgombea ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jimbo la Kasulu mjini. Leo tumeshuhudia uzinduzi wa kishindo, uzinduzi wa kibabe wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kitaifa ambao umeongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kama Tanzania ambavyo mmeona katika uzinduzi ambao umefanyika, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake ya 2020 2024 kwa kishindo katika sekta zote. Ukienda kwenye upande wa mifugo, ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye upande wa madini, ukienda kwa swala la wajasiriamali, Mheshimiwa Rais ameelezea vizuri mafanikio yaliyopatikana, lakini pia katika huduma za kijamii, kwenye upande wa afya, kwenye upande wa elimu, kwa hakika mafanikio yaliyopatikana ni makubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameeleza mipango mizuri na thabiti ambayo Chama cha Mapinduzi kimejipanga, wananchi wakitoa ridhaa, wakitiki Oktoba 2025 kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi yatakwenda kutekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imewekwa. Na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu na mgombea wetu, ameeleza mambo ambayo ndani ya siku 100 yatafanyika baada ya CCM kupata ushindi, na mimi naamini ushindi utakuwa wa tsunami. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia, tulikuwa tunasikiliza mafanikio ambayo yameelezwa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wa Tanzania wote kwa ujumla wenu. Tumeona ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu Dr. Samia ameeleza tunu kubwa ya taifa ambayo kupitia falsafa yake ya 4R ameweza kudumisha amani, umoja na mshikamano katika taifa letu. Watanzania tunataka nini zaidi ya mafanikio hayo aliyosema? Tunataka nini zaidi ya amani? Niwaombe wote tarehe 29 Oktoba tujitokeze tukapige kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini sasa ili kuwatia nguvu wafanye kazi kwa ufanisi zaidi, tumpatie wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Niseme sisi katika mkoa wa Kigoma, sisi kwa kweli tuna kila sababu ya kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameandika historia ya mambo mengi katika mkoa wetu ambayo alikuwa hayajafanyika. Kwanza hata barabara za lami za kuunganisha mkoa wa Kigoma pamoja na mikoa mingine jirani kama Tabora na Katavi pamoja na Kagera, tunaona utekelezaji wake unaendelea chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Barabara ya kilomita 260 iko karibia kukamilika. Lakini amezungumzia SGR, na sisi watu wa Kigoma tunanufaika. Na wiki tu iliyopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua kwa niaba ya Rais ujenzi wa reli kutoka Msogati mpaka kutoka Uvinza mpaka Msogati, ambayo sasa pia na mimi kama mbunge wa Kasulu nijivunie tutakuwa na stesheni kubwa katika jimbo la Kasulu mjini. Lakini pia katika azma ya kumtoa mama ndoo kichwani, sisi Kigoma tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Mimi nikizungumzia jimbo langu, wakati naomba ubunge 2020, upatikanaji wa maji safi na salama katika halmashauri ya mji wa Kasulu ilikuwa 52% tu. Sasa hivi imepanda imefika 76%, lakini tuna mradi mkubwa ambao unaendelea kutekelezwa wa bilioni 35 ambao tunatarajia utakamilishwa mwishoni mwa mwaka huu 2025. Ukikamilika huo, tatizo la maji katika mji wa Kasulu linakuwa ni historia. Ndugu zangu, kwa sababu mafanikio yalikuwa yameelezwa na mimi nazungumza kwa kifupi, itoshe kusema kwamba kwenye sekta ya kilimo tumekuwa tunapata pembejeo kwa wakati, lakini pia masoko yameimarishwa, wananchi wa Kasulu wengi ni wakulima wamenufaika. Kwenye sekta ya mifugo tumenufaika na hata chanjo ambazo Mheshimiwa Rais anakuwa anatoa na huduma za mifugo. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Kigoma wote, niwaombe wana Kasulu, tunataka kura za mafuriko zinazoendana na heshima ya miradi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameitekeleza katika kipindi cha uongozi wake. Asanteni sana. Oktoba 2025 tarehe 29 mapema kabisa saa 2 tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Samani, labda kwa sasa tayari kampeni zimefunguliwa rasmi sasa labda sasa wewe kama mwenyekiti wa bunge jimbo la Kasulu unaambia nini wananchi wa jimbo lako?
Miaka 5 umefanya, pengine unawaahidi nini sasa yale ambayo
Naam. Mimi niseme habari. Naomba niseme tu kwamba kwa upande wa wananchi wa Kasulu, kwanza ukiangalia sisi tulikuwa na changamoto kubwa za barabara, ukiacha hizi barabara kubwa ambazo zinaunganisha na wilaya nyingine, lakini hata barabara za ndani kwa jimbo la Kasulu ilikuwa ni changamoto. Wakati naanza mimi ubunge, bajeti ya barabara ilikuwa ni milioni 500, lakini sasa hivi kwa umakini na kazi thabiti ya serikali ya awamu ya sita bajeti imepanda mpaka bilioni 2 na milioni 300, na wanakasulu ni mashahidi, tumeweza kuchonga barabara nyingi za kwenda kwenye vijiji, lakini pia hata barabara za pale mjini tumeweza kufanikiwa kupata lami. Na hapa hivi ninavyoongea, wananchi wa Kasulu Oktoba wakitiki, tunaanza mpango wa taktiki ambao tuna kipande cha barabara za lami za mjini kilomita 19. Lakini pia kwenye upande wa maji kama nilivyoeleza, mradi unaendelea kutekelezwa mkubwa wa bilioni 35, lakini sambamba na huo kuna miradi mingine mmoja wa bilioni 3 na milioni 387. Lakini kwenye sekta ya afya tumeweza kujenga vituo vya afya viwili, zahanati 11, lakini pia tumefanikiwa kuboresha hospitali yetu ya wilaya ambayo imefanyiwa ukarabati mkubwa kwa thamani ya milioni 900. Lakini pia tumejenga jengo la wagonjwa mahututi. Lakini sasa kwenye upande wa madawa na vifaa tiba, hapo kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki, kwa sababu gharama au bajeti ya dawa na vifaa tiba imeongezeka maradufu. Lakini pia kwenye upande wa kilimo ambapo wananchi wangu wengi ni wakulima, tumekuwa tukipata pembejeo kwa wakati, lakini pia wamekuwa wakipata ruzuku kwa sababu ile pembejeo za kilimo zina gharama. Lakini Mheshimiwa Rais alileta utaratibu wa ruzuku ambayo ikawa inatoa unafuu kwa wakulima. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wa Kasulu mambo yako mengi, na hapa ndio kipenga kimepulizwa. Nitapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuja kuelezea haya ambayo unayasema na mengine mengi zaidi, ili mnapoenda kupiga kura, mimi nataka mwende mku mnatabasamu, yani unatoka nyumbani na tabasamu lako kutokana na mafanikio, unatiki unatiki unatiki, kwa maana ya kwamba kwa rais, kwa mbunge na kwa diwani.
Pengine kwa kumalizia ratiba yako sasa ikoje jimboni?
Yaani mimi ratiba ni bampa tu bampa, na naweza nikashare na nyie kwa sababu yani hapa hakuna kupoa, kipenga ndio kimepulizwa. Kwa hiyo kila siku Chama cha Mapinduzi tuko barabarani. Yani hatumwi mtoto dukani, ni kampeni, nimesema nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 29. Asanteni sana.
Profesa, karibu.
Sasa